Wiki hii katika Maisha na Afya, zaidi ya nusu ya watu wanaoishi vijijini hawana huduma ya afya ulimwenguni. Unafahamu kwamba mboga tunazokula zinatumika kutengeneza sabuni? Bila shaka una afya njema na karibu kutazama Maisha na Afya kila wiki kutoka Washington. Tuanze wiki hii kwa kuangazia takwimu kutoka shirika la kazi duniani ILO zinaonyesha zaidi ya nusu ya idadi ya watu wanaoishi vijijini hawana huduma ya afya ulimwenguni. Pengo hili kubwa lipo kwa wanaume, wanawake pamoja na watoto barani Afrika, mahala ambapo angalau 50% ya watu wanaishi katika maeneo ya vijijini. Miundombinu duni ya kiafya kutokana na fursa ya matibabu na upungufu wa wataalam wa huduma za afya ni baadhi tu ya changamoto zinazozuia jamii nyingi za vijijini barani Afrika kupata huduma bora za matibabu. Kulingana na wataalamu wa afya, nchi ya DRC inakabiliwa na changamoto kubwa sana katika sekta ya afya. Nchi hiyo ilishuhudia milipuko mibaya ya Ebola iliyoweka historia kati ya mwaka 2018 na mwaka jana wa 2020, ambapo zaidi ya vifo 2000 vilirekodiwa katika maeneo ya Beni, Butembo na Lubero. Taasisi zinazotoa misaada ya kibinadamu zilijenga hospitali kadhaa katika vijiji ili kukabiliana na mlipuko huo, lakini hali iliyopo sasa ni ya kusikitisha sana. Mwandishi wa VOA huko DRC, Yeyete Mavinga, anaripoti kutoka Kinshasa na ripoti yake inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Mji wa Mangina upo kilomita 30 magharibi mwa Beni, eneo ambalo lilishuhudia kwa mara ya 10 kutokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola nchini DRC. Ili kukabiliana na idadi kubwa ya wagonjwa, wafanyakazi wa kutoa msaada walijenga hospitali katika eneo hilo iliyopatiwa vifaa kamili vya kutolea huduma za kimatibabu. Lakini kituo hiki hivi sasa kinasikitisha kutokana na hali iliyopo hapo. Hakuna kitu chochote kilichopo isipokuwa paa la nyumba na jengo dogo lililojengwa kwa mbao, hali ambayo inamsikitisha Justin Kambale, muuguzi katika kituo cha afya cha Mangina.
Ici là, nous sommes vraiment.
Tupo hapa Mangina, kituo cha zamani kilichotoa matibabu ya ugonjwa wa Ebola. Kama inavyoelezewa kila wakati, sisi ni mama wa vituo vyote vya matibabu ya Ebola ambavyo vilikuwapo wakati wa dharura ya ugonjwa wa virusi vya Ebola mwaka 2018. Kwa nini kituo hiki cha matibabu kimeota magugu? Kwa sababu huenda kilijengwa na vifaa ambavyo ni dhaifu, maturubai na vitu kama hivyo, sio kama vituo vingine ambavyo tulivijenga katika kipindi cha dharura kama hiki.
Hali ni tofauti katika mji wa Beni kwenye kituo cha afya cha Kasabinyole ambapo kuna kituo cha afya cha Waprotestanti. Hospitali ya taifa na vituo vingine vya afya vilivyojengwa hapo bado havieleweki. Vituo kadhaa vya afya huko Beni vilipokea msaada wa vifaa mbalimbali na miundombinu wakati wa mlipuko mkubwa wa Ebola, lakini miundombinu mingi hivi sasa huenda haifanyi kazi kama awali au imerekebishwa tena kwenye utoaji huduma kwa ile ambayo ipo, anasema Daktari Jeremy Muhindo, mkuu wa wafanyakazi katika hospitali kuu ya Beni.
Nous ne sommes restés qu'avec le centre de traitement.
Hapa Beni pia tumeshuhudia kesi za korona, na hizi ni kesi ambazo lazima mtu anapougua apitie hatua ya kutengwa na wengine. Tumetoa sehemu ya kituo cha matibabu cha Ebola kama sehemu ya kituo cha matibabu ya COVID-19. Hiyo ndiyo hali iliyopo ambayo tunakabiliana nayo.
Licha ya kupatikana kwa miundombinu ya huduma za afya, maeneo ya afya yaliyoathiriwa na mlipuko wa 10 wa Ebola pia yalifaidika kutoka kwa wataalamu wenye uzoefu katika kusimamia magonjwa ya mlipuko. Lakini hata hivyo, juhudi zinahitajika kuweza kusimamia vituo hivyo vya afya katika maeneo ya vijijini ili kuweza kuwasaidia wakazi wengi zaidi.
Idara zinazohusika na huduma za dharura, yani ER, ni mojawapo ya vitengo muhimu sana katika hospitali. Kufanya kazi kwenye vitengo hivyo kunahitaji kujitolea, subra pamoja na ujasiri. Lakini katika nchi ambayo miundombinu ya afya haiaminiki, ni hospitali chache tu zinazoendesha huduma hiyo, huku zinakabiliwa na matatizo.
Tazama ripoti iliyopewa jina Siku Moja katika ER ya Daniel Mchombero kutoka Goma, inasomwa na Idi Ligongo.
Hospitali ya Kyeshero ipo magharibi mwa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bisori Patrick anawasili hospitalini hapo akiongozana na kaka yake hadi kitengo kinachotoa huduma ya dharura. Hali yake kiafya ni mbaya sana. Huduma aliyopatiwa katika kituo kingine cha afya kabla hajaletwa hapo haikumsaidia, ndipo familia ikaamua kumleta hapa.
Walisema sasa ndio hospitali ya kabambi sana kwa wanayo watunza, si tumulete hapa.
Kwa wakati huu hospitali ya Kyeshero inapokea wagonjwa zaidi ya 100 kwa siku. Angalau wagonjwa 10 kati ya hao wanaofika hapo wanahitaji kupatiwa huduma za dharura. Wale wenye kesi mbaya wanawekwa katika kitengo cha uangalizi maalum wa matibabu, yani ICU. Wagonjwa wanapendelea kuja hapa kwa sababu ya ubora wa huduma za kiafya na pia gharama nafuu za matibabu. Lakini changamoto kubwa kwa watoa huduma ni msongamano wa wagonjwa.
Bon, le défi, c'est que nous, des fois, nous sommes.
Changamoto tulizonazo ni kwamba wakati mwingine tunaelemewa na wagonjwa. Tunaweza kupokea wagonjwa 4 hadi 5 kwa wakati mmoja kwenye kitengo cha huduma ya dharura, ambapo unakuta kuna daktari mmoja au wawili pekee walioko zamu kwa siku hiyo. Hivyo basi tunatumia huduma nyingine ili kusaidia wagonjwa. Tuligundua kwamba kiwango cha matibabu tunachotoa kwa wagonjwa kina hadhi kubwa. Huduma zote zimejaa na wakati mwingine tunalazimika kutumia vyumba vingine mahala ambako kuna sehemu za kuwalaza wagonjwa.
Ni vigumu sana kuzungumzia kuhusu huduma za dharura bila kuelezea gari la kubeba wagonjwa. Majumuisho haya yanayoendelea yanaruhusu zile kesi kubwa kutolewa haraka hospitalini katika jiji linalowekwa kwenye mazingira tete ya usalama nchini. Kazi hii bado inaendelea kuwa hatari, hususan wakati wa usiku.
Shida ambayo tunakutana nayo ni kusema tunatembea usiku, insécurité iko mingi mwingine, tunakutana na wasoda, tunakutana na ba policiers. Bo, tunapita kwa shida, lakini Mungu anatusaidia, tubana kuwa na ile nusu ya respect ya ambulance.
Kwa miaka kadhaa wahudumu wa afya wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu huko DRC. Katika mkoa wa Kivu Kaskazini, wahudumu hao wamekuwa wakifanya maandamano mara kwa mara wakipinga kufanya kazi katika mazingira mabaya, lakini hakuna linalofanyika.
Shukran Idi Ligongo kwa simulizi juu ya ripoti inayohusu siku moja katika ER huko DRC.
Kucha zinaonyesha mtazamo kamili juu ya afya zetu, ndiyo maana utunzaji sahihi wa kucha ni muhimu sana. Vifuatavyo ni vidokezi kutoka kwa daktari wa magonjwa ya ngozi kuhusu namna ya kuzitunza kucha zako ziwe katika afya bora. Hakikisha kucha ziko safi na kavu, yaani hazina unyevunyevu. Kata kucha kutoka mwanzo hadi mwisho. Tumia kifaa maalum cha kukata kucha. Kata kucha zako kwa uangalifu na makini. Hakikisha kucha zako unazichonga vyema wakati unapozikata ili zisikuletee mikwaruzo unapogusa sehemu nyingine ya ngozi katika mwili. Usikate kucha au ngozi zinazojitokeza pembeni ya kucha kwa kung'ata na meno. Unapofanya hivyo, unaweza kuharibu kucha zako. Usitumie kucha zako kama kifaa, kwa mfano unapotaka kufungua soda au kopo. Punguza kucha zako mara kwa mara. Unapotunza kucha na kuziweka fupi, zinapunguza hatari ya kusababisha majeraha ya mwili. Wakati kucha zinapokuwa nene na ngumu kuzikata, loweka miguu yako kwenye maji ya vuguvugu yenye chumvi. Changanya kijiko kimoja cha chai chenye chumvi kwenye beseni dogo la maji na kisha loweka miguu kwa dakika 5 hadi 10. Epuka kuzivuta kucha zinazoota kwa ndani, huenda zina maambukizi au uvimbe. Kama unasumbuliwa na kucha zinazoota kwa ndani, muone daktari wa magonjwa ya ngozi kwa ajili ya matibabu. Vaa viatu vinavyokutosha vyema. Pia badilisha viatu unavyovaa kila siku au kadri uwezavyo. Vaa kanda mbili au flip-flops unapokuwa kwenye eneo la kuogelea na mabafu ya umma. Hii inapunguza hatari ya maambukizi yanayosababishwa na fungus ambao wanaweza kuingia kwenye vidole vyako vya miguu. Kama kucha zako zinabadilika, zinavimba au kusababisha maumivu, muone daktari wako wa magonjwa ya ngozi kwa sababu hizi zinaweza kuwa ishara kuna tatizo kubwa kwenye kucha. Kama una ugonjwa wa kisukari au mzunguko dhaifu wa damu mwilini, Ni muhimu sana kutafuta matibabu kwa matatizo yoyote yanayohusiana na kucha. Kama una maswali au wasiwasi kuhusu namna ya kuzitunza kucha zako, muone daktari wa magonjwa ya ngozi aliyethibitishwa na jopo linalofuatilia vigezo vya afya.
Wataalamu wa afya wanashauri kwamba kunawa mikono kwa kutumia maji na sabuni ni moja ya njia bora za kupunguza kuenea kwa COVID-19. Lakini mwongozo huu wa afya umekuwa na hali tete katika sehemu zingine za ulimwengu, mahala ambapo watu wengi sana hawana uwezo wa kupata sabuni. Kituo kimoja cha kutoa misaada nchini Kenya kimegundua njia ya kusaidia wakazi katika eneo duni kwa kutengeneza sabuni zinazotokana na mboga mboga. Mwandishi wa VOA Nairobi, Victoria Amunga, ametutumia ripoti ifuatayo inayoelezewa na Khadija Riami.
Katika mtaa wa Soweto uliojazana watu kwenye jiji la Nairobi, watu wanaojitolea wanatengeneza sabuni zinazotokana na mboga mboga. Lengo lao ni kutoa sabuni kwa wakazi ili waoshe mikono yao na kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Kiasi cha asilimia 86 ya Wakenya wana shida ya kupata sabuni pamoja na maji ya bomba kwa matumizi ya kila siku.
Sasa hii uchumi iko juu. Ile kidogo unapata sasa ni ya kulisha familia. Utaenda kununua sabuni ama kwanza utashughulika na ya kulea watoto?
Kwa watu kama Peter Maina, misaada inayotolewa kwa Wakenya na mashirika kama vile Tulinde Child Trust ni muhimu sana.
Sawa. Hapo ya kuchagua iko hapa.
Hand wash. Free. Mwoshe mikono. People in this area, they don't have money to buy.
Watu katika eneo hili hawana pesa za kununua sabuni ili waweze kunawa vyema mikono yao. Kama unavyoona, wengine hawana hata maji kwenye mikono yao, lakini tunapotoa sabuni hizi, tunawahimiza watu kunawa mikono yao kwa kutumia sabuni.
Mamlaka ingawa inatoa sabuni kwenye mikutano inayofanyika kwenye eneo kuhusu hatari za virusi vya korona, anasema Florence Senelwa wa idara ya serikali inayohusika na ulinzi wa jamii.
We are able to reach out to many through churches and the chiefs barazas and even in the marketplaces.
Tunaweza kuwafikia wengi kupitia makanisa na wakuu wa mabaraza na hata katika maeneo ya masoko.
Kanuni zinahitajika kwenye biashara ili kudumisha maeneo ya kunawa mikono kwa wateja wao, lakini mamlaka imegundua kwamba sheria hiyo ni ngumu kutekelezwa.
Wanajaribu kushika watu ndio wasitue watu wajaribu kuweka hii maji ya kuosha mkono. Hiyo maji number one hapa Soweto inakuja once a week.
Hadi pale chanjo zitakapowafikia watu wote, ni vyema kuzingatia masharti ya kunawa mikono kwa maji safi na sabuni mara kwa mara, kuvaa barakoa na kutokaribiana kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Ndio mwongozo sahihi wenye kuleta matumaini kwa wakazi wa maeneo kama vile Soweto ili kuepukana na janga la COVID-19.
Iwapo mtazamaji haujapata wasaa kutazama Maisha na Afya kupitia televisheni zetu shirika mahala ulipo katika Afrika Mashariki na Kati pamoja na eneo zima la Maziwa Makuu, ingia kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com kisha bonyeza Maisha na Afya. Nikikuaga kutoka Washington, naitwa Mkamiti Kibayasi.